Najua una shauku ya kumpata mpenzi, najua una shauku ya kuingia kwenye mahusiano, najua una shauku ya kuendelea kuishi maisha ambayo kwamba lazima nimpate mtu fulani, nidumu naye na nitengeneze au nimtengeneze au ni mwanandoa ambaye nitaweza kudumu naye kwenye mahusiano ya mapenzi. Ni kitu ambacho kinakuumiza sana, na haiwezekana umeinvest muda wako, nguvu zako na pesa zako ili mradi tu mahusiano fulani yalete matunda au yalete matokeo. Lakini leo nina kitu ambacho nataka nikutoe usingizini. Ni ngumu sana kumpata ukishangalia haya mambo 13 kwa mpenzi unayemfukuzia, na ukiyapuuza, ina maana utakuta unapoteza muda, nguvu zako, na at the end of the day hakuna chochote utakachoweza kukambulia. Ukimwona mwanamke yeyote ana haya mambo 13 au anakufanyia haya mambo 13, jua huyo ni mgumu sana kumpata, na it's better usipoteze muda mwingi, chukua hatua mapema. Cha kwanza, anajibu majibu yasiyoeleweka. Ulishawahi kumtumia message ni mwanamke unamhitaji kweli, unapoteza muda wako, nguvu zako na jitihada zako zote zipo kwake, lakini ukimtumia mambo unashangaa anajibu K au P badala ya poa, K badala ya okay. Sasa huyo ni mtu ambaye hayuko interested na wewe, na ina maana mtu ambaye hayuko interested na wewe anatafuta kila mbinu ya kufanya yale mazungumzo yasiweze kuendelea. Lakini cha pili, kila muda yuko busy. Unamwambia, "Ah bana dear, can we talk? Niko busy. Tunaweza kufanya kitu fulani, niko busy." Au tunaweza tuongee kwenye simu, au niko busy. Every moment, every time yuko busy. Ukimwona ni mpenzi ambaye unapambana umweke kwenye mahusiano ya ndoa, lakini bado kila muda anakuambia yuko busy, jua kuna mtu ambaye ana muda wake, kuna mtu ambaye yeye anamwambia, "Ah, it's okay bana, it's okay." Kujua hapo mapenzi hayakuangukia wewe. Lakini cha tatu, anakukubali tu kutoka naye sehemu ambayo anaipenda yeye. Muda mwingine ukimwita kwamba, "Ah, my dear, leo tuna mambo lazima tuzungumze, utapata muda baadaye tukaongee." Anakwambia, "Ah, niko busy na mambo mengi ya kufanya sasa hivi, kuna ndugu fulani anakuja, kuna yani," anakuwa na excuse nyingi. Lakini ukimwambia, "Ah, unajua weekend hii nimekata tiketi ya kwenda kuangalia kitu fulani au kuangalia movie fulani au kutoka out kwenda beach au kwenda yani sehemu ambazo ni very special, hususan ni sehemu ambazo alikuwa anapenda, basi atakusema, "It's okay my dear, don't worry, I will come out with you." Sasa ukiona ni huyu ambaye yuko tayari kukubali kutoka out sehemu ambazo anapenda yeye, basi jua huyo hayuko, hana muda na wewe. Lakini cha nne, anakubali kutoka out, ila mwisho wa mwisho anasema au anakuwa na visingizio vingi. Anakukubalia mwanzoni kabisa, au ukimwambia, "My dear, this weekend tutatoka out, labda Ijumaa hii au Jumapili hii nataka tutoke, tuna mambo mengi ya kuzungumza au tunataka tukafurahie." Sasa ni sawa na kukubalia, anasema it's okay, hakuna tatizo. Alafu mwisho wa mwisho labda ni Ijumaa jioni au asubuhi anakwambia, "Ah bana, niko busy, kuna kitu kimetokea, kuna emergency imetokea." Kwa hiyo analeta visingizio vya kucancel ile appointment. Ukimwona ni mwanamke wa sampuli hiyo, ina maana anakuumiza kichwa, anakuchezea akili na atakupotezea muda mwingi. Lakini cha tano, hasomi message zako. Yaani inawezekana utume message Facebook, utume message Instagram, utume message WhatsApp, unashangaa hazisomi. Au mtumie message tu ya kawaida, hasomi wala hajibu. Ukiona ni mtu wa hivyo, ina maana ni kama unamng'ang'ania, ni kama vile unampotezea muda na ni kama unamsumbua. Huyo hafai kwa sababu atakuumiza. Lakini cha sita, hapokei simu zako. Unapiga simu, ukimpigia simu, kama mtu anakupenda, hata kama alikuwa busy, baadaye atakutafuta, "Oh, I was busy, nilikuwa busy, au nilikuwa nafanya kitu, au simu nilikuwa nimeacha, samahani bana, tunaweza tuongee, sijui unataka kuniambia nini?" Yaani mtu ambaye yuko willing, yuko humble, yuko receptive na yupo tayari kusikiliza. Lakini ukiona kwamba ameona message, I mean, ameona simu hajapokea, lakini baadaye haulizi, hapigi wala kusema bana nilikuwa hivi, jua huyo ni mtu ambaye hana time na wewe. Acha kupoteza muda kwa sababu utapoteza nguvu zako. Lakini cha saba, hatilii maanani vitu vya msingi mnapoongelea. Yaani inawezekana yeye mambo yake ya msingi sana anakuwa ni ule utani, ucheshi tu wa kawaida, na maana ni mtu ambaye anafurahi tu mkiwa mnataniana, mnacheza tu, yaani vitu ambavyo sio vya msingi. Lakini mnapokuja kwenye serious issue, either about marriage au about finance, about what is your future plan, malengo yenu ya mbeleni ni yapi? Yaani kwa hiyo ukiona ni mpenzi ambaye hataki ile serious talk, hususan kwenye hatima, kwa sababu unapomtongoza mwanamke ina maana unakuwa na ndoto naye ya kuja kumweka kwenye ndoa au kuishi naye, kutengeneza mazingira ya kumweka au serious kwenye mahusiano. Sasa ukimwona ni mtu ambaye anapuuza yale mambo serious na ya msingi, jua huyo anakuchezea tu na anakupotezea muda. Lakini cha nane, anajibu na haonekani kama amependezwa. Ni mtu ambaye kwamba uko naye unapiga naye story, muda mwingine unatuma naye message, unamtumia message, labda muda mwingine mna chat, labda mwingine mko wote, lakini mtu ambaye hayuko interested, yani haoneshi ile ishara ya furaha, amani na upendo kwako. Sasa huyo ni mtu ambaye atakuchezea, atakupotezea muda, atakuumiza. Lakini cha tisa, anakwambia unaendana na rafiki yake. Ushawahi kuingia kwenye mahusiano na msichana fulani na ukamtongoza, lakini baadaye anakwambia lakini naona unapendezeana, ungemtokea rafiki yangu, unaendana sana rafiki yangu, naona kama mnaelekeana, kama mnafanana, kama mtafurahishana. Sasa ni mtu ambaye hakutaki, inawezekana hakuambii sitaki, hana confidence ile ya kuambia direct, lakini mtu ambaye anatuma ni message sent. Kwa hiyo kama unajiongeza, ni rahisi sana kugundua kwamba huyu mtu hanipendi, ila anahisi mimi namfaa au kufaa kwa mtu mwingine au kumtafuta mpenzi mwingine. Lakini cha 10, anaongelea wanaume wengine ukiwa naye. Ulishawahi kupatwa na hicho kisanga? Unamtongoza ni mwanamke, lakini mpo kwenye mahusiano, mpo mnazungumza, mpo mnaongea, lakini yeye issue ana bring about other men. Mwanaume fulani hivi, yuko vizuri, naona anapendana na mpenzi wake, naona wanafanya hivi. Sasa ni mtu ambaye kumbe akili, fahamu na mawazo yake yote yako kwa mtu mwingine, hayapo kwako. Ni kama unampigia mbuzi gitaa. Lakini cha 11, ana ishara mchanganyiko. Muda mwingine amekasirika, muda mwingine amenuna, muda mwingine ana furaha. Yaani mtu ambaye haeleweki, mtu asiyeeleweka, na kwenye maisha yako hatoeleweka kabisa. It's better uchukue hatua mapema kabla ya kuja kuathirika. Lakini cha 12, haruhusu kwa namna yoyote umguse. Sisemi kwamba mkiwa kwenye uchumba kwamba ni lazima mwanamke aruhusu kumpiga tachi, kumpiga busu au kufanya nini, hapana. Ila kule kugusa kwa kawaida, labda kama ni salamu, kumpa mkono, kama mnatembea kumshika begani, kama kunini, yani kuna ishara ya kumgusa mtu ambayo ni tofauti na ile ya labda tu namlazimisha tendo au namlazimisha mapenzi, hapana. Ila kuna kugusa, kuna kusalimiana, kuna vitu vya kawaida. Hivi vitu ambavyo mpenzi wako akiwa anakuruhusu ni vitu ambavyo vinaonyesha ishara kwamba mtu anakupenda. Mtu anayekupenda, anakujali, anakuthamini, yuko tayari hata ukimshika mkono, hata kama ukimgusa, ni mtu ambaye yuko receptive na anaweza akakubali. Lakini mtu ambaye anakwambia usinishike bana, unanichafua, mara ni kwa ni mambo mengi ambayo yanaonyesha kwamba wewe sio type yake. Lakini cha 13 na cha mwisho ni anakwambia kwamba ngoja kwanza niangalie ratiba zangu. Pale unapompa issue fulani unayotaka kumwambia, inawezekana unapanga kumdate, kutoka out, unapanga labda mzungumze, unapanga muonane, mnapanga kuna issue fulani unataka ushirikiane naye au uzungumze naye au uwasiliane naye, lakini yeye anakwambia ngoja kwanza niangalie ratiba. Kila wakati, kila muda, kila time anakwambia kwamba ngoja kwanza niangalie ratiba zangu. Kwa hiyo his schedule, I mean her schedule, anataka angalie. Sasa ukiona ni hivyo, ina maana hajakufix kwenye ratiba zake. Mtu unayempenda utafanya kila liwezekanalo umweke kwenye ratiba. Kama hajakuweka kwenye ratiba zake za kimaisha, ratiba zake za shughuli zake, ina maana hauna interest kwake, ina maana haumvutii kwa namna yoyote. Ningependa mwanaume, zingatia haya, yachunguze, yaangalie kwa huyu ambaye unamtongoza na unatamani awe mke wako, unatamani awe mchumba wako. Usije ukapoteza muda. Time is money. Usipoteze wakati ili maisha yako yazidi kuwa thamani sana hapa duniani. Nawapenda sana. Naitwa Kocha Johannes John. See you on the next lesson.